Sizikwi nayo.
Nadhani umefika sehemu salama.
Sizikwi nayo.
Hii nzito hii.
Nzito sana.
Hii nzito sana.
Nzito.
Nzula Makosi na Guzman Mikidadi watakusaidia usizikwe nayo hapa Maisha Jioni.
Halo.
Hello.
Hujambo?
Sijambo.
Karibu sana ndani ya Sizikwi Nayo, Nzula na Guzman hapa ndani ya Radio Maisha.
Ya.
Na tungeomba kwa sababu ya usalama wako na usalama ya wahusika uweze kubana jina lako na jina la wahusika, sawa?
Sawa.
Umetutumia SMS ukasema ungependa kuzungumza ndani ya Sizikwi Nayo leo. Uwanja ni wako kaka. Stori yako ni gani?
Okay, sasa mimi nimezaliwa
Ati?
Mimi nimezaliwa katika familia ya watoto wanne.
Watoto wanne.
Na mamangu aliaga dunia.
Mama aliaga. Aliaga mwaka gani?
Pole sana.
Pole sana.
Aliaga 2018.
2018.
Pole sana.
Nikiwa form 4, nikiwa form 3, I mean form 3.
Oh, so imekuwa ni miaka 8 bila mama.
Baba naye ni mgonjwa, ako na ile inaitwa mrija hiyo.
Mrija.
Yani Anaishi na ugonjwa.
Kidney failure ile.
No, baba ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Sawa.
Kwa hivyo mimi ndio nimekuwa kwa sasa ni family of four. Sasa mimi ndio first born.
Wewe ndo first born.
Eh. Sasa mimi ina maana sasa mimi ndio nalea hao watoto wengine watatu, kwa sababu sasa mimi ndio nimekuwa nikiwatafutia chakula, yani
Wewe ndio breadwinner.
hapa na pale, na kuwatunza.
Okay.
Kwa hivyo imekuwa juzi, kwa sababu sikuwa na kazi ya maana, nilikuwa tuna kibarua hapa na pale, kuosha tu magari hivi hivi, Kibarua tu, huko tu nyumbani.
Huko nyumbani.
Kwa hivyo juzi nilikuwa 2 weeks ago nikapatana na jamaa mmoja ambaye alikuwa kama rafiki yangu hivi, sababu tulikuwa tumejuana naye kama mwezi mmoja hivi.
Mlifanya naye kazi?
Alikuwa tunafanya naye kazi. Sasa alikuwa ameona online kuna mbali wanataka houseboy.
Oh, alikuwa ameona advertisement online ya mtu ambaye anatafuta houseboy.
Houseboy huko Mombasa. Sasa akaniambia na mimi nikasema okay, wacha niende naweza jaribu.
So uliona hiyo advert ilikuwa wapi? Ilikuwa Facebook, ilikuwa Instagram, TikTok, ilikuwa wapi?
Ilikuwa Facebook.
Ilikuwa Facebook.
Kwa umeweka alafu wanasema kwamba ameweka mpaka mshahara 10,000 kwa mwezi.
Mshahara 10,000, wakaweka namba.
Weka namba na wakasema wako tayari kutuma fare.
Hao watu ambao waliadvertise hii kazi ya houseboy wakasema kwamba wako tayari kutuma transport.
Sasa mimi nikachangamka, nasema ah, sasa ni alata elfu hii ni bahati, Mungu ameonekana, nyota imeng'aa. Wacha nipige hii simu kujaribu nijue venye ni nijaribu kama nitapatika niende.
Ukapiga simu.
Sasa tukapiga simu, kuna mama ndiye alifika, mama ndiye alifika, akasema yeye ndiye anataka kijana houseboy.
Mama akapokea simu akakwambia yeye anataka houseboy.
Tukapokea, tukaongea, akasema mshahara ni 10,000, lakini ukifanya kazi vizuri ataongeza.
Mshahara ni 10,000 lakini unaweza ukapanda.
Kapanda kama utajitahidi utafanya bidii kwa kazi. Ah, sasa nikasema ni sawa, tutaelewana. Akasema hata ilikuwa tukiongea na yeye ilikuwa kitu saa 9 mchana. Sasa akasema ati hatapanda, nikasema sasa ya hapana, maybe kesho nijipange pange. So mimi nikaenda nikapanga babangu mgonjwa huyo, nikapanga watu wa ndugu zangu hawa, then nikapanda hii basi. So sijaienda hiyo safari ndefu, lakini nikaomba tu Mungu saidie nifike hapo. Fare kwa shatuma kitambo.
Oh, yeye alikutumia fare ya kwenda. Kwa hivyo fare haikuwa yako, ilikuwa ni yake.
Alituma Alituma fare.
Ukapanda basi na ulikuwa umefika Mombasa before?
Hello.
Hello?
Hello.
Tunakusikia.
Nisema ni yeye alituma fare.
Ulikuwa umefika Mombasa before ama hii ndio ilikuwa mara yako ya kwanza?
Mara ya kwanza.
Ukapanda basi, ukaomba Mwenyezi Mungu, ukasafiri.
Kama Mwenyezi Mungu, sababu naenda safari ambayo naenda nikasafiri. Kufika kwa safari kwa ndefu sana. Ile tu siku lakini nikafika. Sasa kufika huko nilienda kutoka tutafika kesho kama jioni. So nikafika kufika kwa nyumba. Ile dalili kwa naona tu dalili ngati na yani tami nasema tu tami nywele nasema yani kwa tuna woka tu.
Ulikuwa unaoga wa nini ndugu yangu na umeitiwa kazi?
Yani ndio umetoa kazi lakini yani dalili zinakwambia hapa.
Something is wrong.
Something is off.
Sio kuzuri vile ilikuwa.
Kwani ulipofika uliona nini wewe? Ulipofika Mombasa? Ulipokelewa na huyu mama?
Nilipofika kwa boma karibisha vizuri tu, alikuwa peke peke mama tu peke yake, ako na hivi kama mboji mfanya kazi pia.
Oh, ako na msichana wa kazi eh?
So nikapata mama ile ametoka kutesha.
Ukapata mama?
Hello.
Tunakusikia.
Tunakusikia ndugu.
Ukapata mama amefanyaje?
Oh. Yaani vile amevaa peke yake inakutisha.
Alikuwa amevaa nini ndugu yangu?
Amevaa top peke yake na hii nguo tu tuseme tu inaitwa innerwear tu ndio amevaa kwa hapo hivyo.
Mama alikuwa amevaa innerwear.
Nikaingia nikakaa hapo. Kaniambia toa viatu, nikasita hapo nikania.
Ndugu yangu sijui ni kwa sababu ya network kama ni nini, simu yako inakatika katika. Unatusikia?
Nika
Hello. Hello. Hello.
Tufanye hivi, tukate tumpigie tena.
Hello.
Itabidi tukate tumpigie tena.
Unanipata?
Simu yako unaona hapo uliposimama sasa hivi usisonge, ni kama kuna shida ya network kidogo.
Sawa.
Usisonge.
Hapo unanipata.
Sasa unasema ulipofika ukapata mama yuko nusu uchi.
Kwa nusu uchi. So nilifika hivyo akaniambia kwanza, akanipea slippers, akatisha nguo, Akanipea short.
Akakupatia slippers
Na short
na short.
Short gani bro?
Na vest.
Alikupatia short vest na slippers. Maana kule ni Mombasa kuna joto.
Kuna joto, si ndio? Alafu
Yani uende, yani upatilisha alafu uende bafu.
Uende bafu uoge alafu change.
Uchange ndio urudi.
Na sasa hiyo mama unasema amevaa kombora.
Kwa sababu kuna joto.
Amevaa hatari.
Kwa sababu kuna joto.
So mimi okay nikasema sawa, nikaenda nikashawa. Sasa kurudi hivyo ameandaa hapo chakula kidogo hivyo. Pakula na yeye hapo. Then so sijui ngoja nipe, hata nilikuwa namtakia nipe yani appetite kama kani nimekuia tu kuongelea mshahara kwa sababu tuko live sasa.
Akuzungushe kwa boma uone mahali ambapo unafanya kazi.
Sasa lakini hiyo akasema wewe ngoja tulia, akaniambia wewe tulia, hiyo ni baadaye. Wewe usikuwe na wasiwasi, usikuwe na haraka.
Usikuwe na haraka, uko Mombasa.
Mombasa.
Na mahali ulipoenda ilikuwa inakaa ni mtaa wa kifahari, mtaa wa kitajiri?
Tulia. Kifahari sana. So then si masaa ikasonga, sasa ilikuwa kitu karibu saa 1 hivi. Kumaliza kula akaenda akapotea, akaenda kule chumba chake cha kulala.
Akaenda kwa room.
Kwa room yake. So baada ya dakika 2 vile ulienda hivyo, mimi nikaona tu kuna msichana kwenye nyumba, akaniambia wanakuita huko.
Unaitwa kwa room.
Ndio kwa room. Sasa nikaanza kutetemeka sasa mambo gani?
Lakini ukaenda.
Sasa nikashinda kujielewa mara sijui kama naingia kwa naingia wapi, naenda wapi. Sasa yani roho nikaanza tu kutunda, yani kutunda, yani kama tu yani niisha.
So tukisummarize, uliingia kwenye chumba cha huyu mama?
Nikaingia.
Alafu
Niambia kwa hivyo ya kama yeye amekaa, akaniambia yeye ngoja kuna maneno mengine sitaongea hapa. Lakini wewe kwamba mama ambaye ya ambaye yeye hakuwa anataka kufanya kazi, but alikuwa anataka kijana ambaye
Ana service.
Alikuwa anataka ubomozi.
Bomozi.
So aliweka advert ya kutafuta shamba boy but alikuwa anataka mbomozi.
Eh.
So akikuita chumbani alikuwa yuko na nguo zake ama alikuwa tayari kwa shughuli?
Ametoa nguo sana saa hii.
Sasa mbona
Eh. Haya, kwa hivyo ilikuwaje ndugu yangu? Ulibeba mzigo ama?
Sasa unajua sasa nakwambia sasa unajua hapo ni uliko pale pageni na alikuwa anajaribu kulazimisha.
Alikuwa anajaribu kulazimisha.
Kulazimisha lazima it is a must hapo sasa tena kukataa tena unajua nakushikia tena sasa nikaona
So ulikubali ama?
Cha kwanza nikasema mimi nikakubali. Cha kwanza hiyo.
Sasa bro umetuzungusha. Kumbe mwisho wa siku ulifanya ile kitu bro.
Sasa
Ngoja nikuulize ndugu yangu, ngoja nikuulize. Hebu turudi nyuma kidogo tu. Wakati Yes, Wakati umeingia pale kwenye room unasema kwamba alikuwa uchi wa mnyama.
Na muharakishe kwa sababu ya muda, tunafaa kupokea simu.
Ya kwa uchi wa mnyama sasa.
Alafu ulipomwona vile ndugu yangu hukupata hisia yoyote?
Sasa unajua yani wakati yani
Like in short nakuuliza.
Hapo kwa room tulichukua karibu taka iliingia hivyo tulipishana karibu taka kama 10. Ndipo sasa pamoja nikasema tu anyway kama ni hivyo sawa tu.
Yani okay, direct question nakuulizaje, ulipomwona hivyo yuko uchi wa mnyama, Kapedo haiku react?
Ndugu hapo sasa hapo unajua sasa najua yani akili yangu
Kaka yetu, in short ulijihusisha kimapenzi na huyu mwanamke eh?
Okay.
Na ilikuwa ni mara moja ama mara kadhaa?
Imekuwa sasa mara kadhaa, kumbe sasa imekuwa mazoea.
Na sasa hivi bado uko pwani?
Sasa ilikuwa hivyo. Sasa mara kwanza, mara pili tena ni mtu ambaye ako na unaangalia miaka yake ni karibu 50.
Ni mtu mzima.
Ni mtu mzima.
So mpaka sasa hivi tunakuuliza uko pwani na huyu mwanamke?
Ndio, niko huko sasa. Shida ni kwamba mimi sifanyi kazi. Huku hata huko nakwambia tu
Kazi unafanya.
Haufanyi kazi, kazi ni ubomozi.
Ni kazi hiyo.
Kazi ni ubomozi.
Na umekaa muda gani kule?
Hizi ni wiki imeisha.
Oh, one week. Na hajakupatia hela zozote?
Hata simu nimepika hii nimeomba tu kwa huyu dada simu yangu amechukua kila kitu, simu amechukua kila kitu hapo nikiwa natoroka.
Na huwezi kwenda kwa polisi kupiga ripoti?
Ripoti ya nini sasa?
Niko hii nini yake hii nini compound iko fence na hii electric fence.
Kwani huwezi kutoka kwa geti?
Hata kutoka hata yeye pia.
Hakuna. Ana lock, kutoka na lock.
Sasa ndugu yangu kwenye Sizikwi nao ulikuwa unataka tukusaidie vipi ndugu yangu?
Mimi yani nimelia hadi nimefika mwisho.
Okay.
Nimejaribu kutoa chenye nauza, nimejaribu kuuza, nimeuza nguo zangu karibu mbili tatu, haitoshi. So nilikuwa tu naomba tu, yani ni kama niko kwa shimo kwa sababu hapa hivi sifanyi kazi, kazi yako ni ubomozi tu hivyo. Kuna
Yani unatafuta njia ya kutoka pale. Lakini kama unasema akitoka anafunga geti huwezi kutoka, utasaidika vipi? Hata mtu akikutumia fare utatokaje hapo? Kama geti yenyewe imefungwa.
Hapo unajua hii simu ni ya huyu msichana ambaye anakujanga hapa, simu ni relative yake ndiye amenisaidia.
Sawa kaka, nadhani umefika sehemu salama. Wewe tegea maoni ya msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba utaweza kusaidika. Sawa?
Sawa.
Tuwe macho jamani.
Tuanze na mimi hapa. Ndugu yangu.
Wewe utamaliza. Tunapokea simu. Radio Maisha, hello.
Halo, Radio Maisha.
Yes.
Habari za jioni hapo.
Hatujambo.
Maisha ya jioni ni
Kwanza unasema na mzalendo mbali huyu.
Karibu sana.
Huyu jamaa analeta kisanga pia hapo sana. Sasa mimi namuulizaje? Yeye sasa kama alienda ubomozi hapo hivyo, yani anabomoa kiaje?
Angalia mtu kama umekuja, uliza mtu, uliza huyo mama, mimi ni mtu ya kufanya kazi, sisi tunakaa mbali, hatukai kwa nyumba ya matajiri. Sasa unaona mahali penye yeye mwenyewe alikosea, yeye mwenyewe alijiingiza box mwenyewe.
Okay.
Sasa kwenda na anaitwa mpaka bedroom, unaendaje mpaka bedroom ya mtu na ujui wewe ni mgeni huko? Hiyo kitu usikubalingi, tusio watu wa kukubali kwenda mahali na unaingia mpaka kwa bedroom.
Usiku tusiwe walafi jamani.
Kwani lazima mjue bedroom za Hai.
Radio Maisha, halo.
Mimi nitaingia bwana.
Ni Dickson kutoka Roadmap Supermarket.
Karibu sana.
Tulikuwa tunasema azidi kuendelea kulima tu, manake kama analipwa ni sawa.
Jamani, ndugu yangu una huruma, huruma ni estate.
Huruma ni estate.
Ndio hiyo.
Hivyo sasa. Hivyo sasa.
Haya, Radio Maisha, halo.
Nzula Makosi.
Yes.
Sema nasi.
Hamisi hapa kutoka Kwale.
Hamisi, tuambie ndugu yangu.
Karibu bro.
Jamaa endelea kulima shamba. Shamba na majaji hata
Unajua?
Jamaa amefungiwa one week, mwasema endelee kulima shamba.
Aendelee kulima shamba. Nzula Makosi.
Jamaa
Tuli advertise tukasema tuko na shamba.
Nitafuta shamba boy.
Sisi tunataka shamba boy.
Sasa
hatukusema kwamba ati ni shamba la ekari sijui ngapi.
Jamani, yeye amedhani ni kazi. Halo?
Kazi ni kazi bwana.
Nzula.
Isa, mwana Sabato.
Niambie Nzula, niko poa, mko sawa?
Huyu kaka yetu tunamsaidiaje huyu?
Kaka yetu wacha nimwambie yamemwagika yamemwagika. Na wengi wametenda mengi, lakini hiyo yake aseme tu ni kidogo. Ameenjoy, amemaliza. Arudi aombe Mungu na ataweza kuoa, aendelee na maisha yake.
Anasema amefungiwa na kuna fence ya stima.
Asahau. Asahau yamepitwa na wakati, aende akaombe Mungu, maisha yake ianze upya.
Asi mama Wagare.
Unajua nini? Alijipeana, sijui alikubali siku ya kwanza. Sasa endelee na kazi yenye amepata hiyo.
Mimi unajua kitu kinanishangaza ni kwamba nyinyi binadamu hamna huruma. Halo?
Mambo vipi Nzula?
Sam Tyson Amwae, karibu sana.
Bila shaka kutoka Kilimambogo.
Huyu ndugu yetu wa Mombasa afanyeje huyu?
Yes, baba.
Huyu ndugu najua hata akikaa hapa, akizidi kukaa hapa atazidi kupondea hapo sana, kwa sababu anatumika vibaya ba.
Ai.
Anatumika kama chombo kila siku anapanda milima.
Hakuna bwana. Amini misuse.
Kabisa.
Asi?
Mi ni misuse.
Boniface. Ama ni Boniface?
Nzula Makosi.
Karibu sana.
Nashukuru sana Guzman.
Niambie baba.
Habari ya masiku.
Mambo yente ndugu yangu.
Sasa nikakutafuta tangu urudi, nimejaribu kuingia lakini wapi?
Ndio huyu umeingia, sema nasi kwenye Sizikwi Nayo baba.
Nashukuru sana.
Okay.
Sasa sisi tuko hapa Bamburi hapa hivi, hapa ndio nimemaliza kuteremsha.
Hata labda ni jirani yako hapo.
Si upande na mwenzako jamani, ndugu yangu.
Sasa nakwambia hapa jamaa wale wa kuteremsha simiti wamecheka mbaya sana. Jamaa aendelee.
Aendelee bwana.
Mtu anakue.
Aendelee bwana.
Asi?
Lakini unajua iko hivi Nzula. Hata ukisukumiwa chakula kwa mdomo. Haiwezi enda, ampatie nafasi kidogo tu anyooshe miguu akuje tena.
Asi? Simu ya mwisho kabla tufunge. Hello?
Lazima.
Gracie, tuambie.
Mambo?
Poa.
Jera nadhani analipa, ndio?
Halipwi, anasema wiki nzima amefungiwa.
Sasa tulipo mwisho wa mwezi atulie.
Ebu mama akija aitishe kwanza mshahara.
Aitishe pesa yake, si ndio?
Ngoja.
Jamani, kwa sababu ya muda hiyo ndio simu ya mwisho.
Tulikuwa tumesema tutakulipa mwisho wa mwezi. Ni wiki moja. Haraka ni ya nini?
Ndugu yangu, mimi nakuambia tu neno moja. You are not a sex slave. Na makosa ulifanya ni ile siku ya kwanza kukubali kuitwa kwenye chumba na huyu mwanamke na kuingia boksi.
Yaani mimi naitwa chumbani nikatae.
Sasa leo tafuta nafasi, paraga, sijui utafanyaje, nenda uripoti kwenye polisi, waambie wameshika simu yangu, ameshika kitambulisho. Polisi watakusaidia.
Lakini kwanza kabla Kabla parage ukuta.
because sisi tukusaidiaje?
Amparage huyo mama kwanza.
Anaweza kumwambia mama, jamani, hii kazi nimefanya wiki nzima jamani, basi tuma kitu.
Unaionaje kwanza? Wewe mwenyewe unaionaje?
Ah bwana.
Si ndio?
Sizikwi nayo.
Nadhani umefika sehemu salama.
Sizikwi nayo.
Nzito hii.